Ni mkutano ulioandaliwa na idara ya habari Maelezo, ukiwakutanisha waandishi wa habari wa mkoa wa Mtwara pamoja na viongozi wa mkoa huo wakiongozwa na mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas, wakiwasilisha taarifa za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mkutano huo umeongozwa na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, ambaye baada ya kusikia taarifa mbalimbali za mkoa huo juu ya matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali, akaeleza matumaini yake kwa viongozi wa Mtwara.
Fahari yetu ya bandari ya Mtwara ambayo mamlaka ya usimamizi wa bandari wanakwenda kufanya mambo makubwa zaidi katika bandari ile, mbali ya bandari uliyoidokeza wanaokwenda kuijenga kwa ajili ya bidhaa za makaa mawe na simenti. Lakini kuna matarajio kwamba bandari ya Mbamba Bay na zingine katika Ziwa Nyasa na barabara hii iliyopo na bandari ya Mtwara inavyozidi kupanuliwa zitatufikisha mahali ambapo nchi za kusini mwa Afrika hususan Malawi, Zambia na Zimbabwe, ambayo pamoja na kwamba haipakani na Tanzania lakini inatumia bandari ya Dar es Salaam kuingiza magari hasa, na pia wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watafikia kuwa wateja wa bandari ya Mtwara.
Awali mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas aliwasilisha taarifa ya miradi inayotekelezwa ndani ya mkoa wake pamoja na fedha ambazo zimepokelewa kutoka serikali kuu.
Vile vile kuna ujenzi wa barabara ya uchumi yenye kilomita 210 inayotoka Mtwara mpaka Masasi kwa zaidi ya bilioni 368. So far kilomita 50 kwa zaidi ya bilioni 99 zimekwisha kujengwa na kilomita 160 zilizobakia wakandarasi wako saiti na thamani ya hizo kilomita 160 ni bilioni 268.
Baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri wakapata fursa ya kuwasilisha taarifa za miradi inayotekelezwa kwenye halmashauri zao na namna inavyosaidia kutatua kero mbalimbali za wananchi.
Idara ya elimu sekondari tumeweza kupokea shilingi bilioni 3 milioni 68 laki 3 na 79, ikiwa tumeweza kujenga madarasa 62 mapya, shule mpya za sekondari 2, shule ya sekondari ya Likombe na shule ya sekondari ya Mkanaredi, lakini pia ukarabati wa maabara 19 na ujenzi wa mabweni 4, ujenzi wa matundu ya vyoo 21 na ujenzi wa nyumba 4 za walimu pamoja na bwalo la chakula.
Tuna vituo vitano na hospitali moja. Katika utoaji wa huduma hizo, hospitali yetu ya Nanyamba imeweza kusaidia sana kupunguza kero za afya kwa upande wa wananchi.